Kwa majina ni Miriam Kimemia, mama mtaa area hii ya Ziwa la Ng'ombe, area ya Vitandani. Kusema kweli, hawa wasichana wa kujiuza wamekuwa tishio katika kijiji cha Ziwa la Ng'ombe. Hawa wasichana sio wa hapa, wasichana wametoka Meru, Murang'a, Nakuru, Kisumu na hawataki kutoa hata vitambulisho vyao. Kwa hivyo wanakaa kama si wa Kenya, kwa sababu ukiwaitisha vitambulisho hawataki navyo. Isitoshe sasa hizi nyumba za madanguro ziko hapa nyumba yangu ni nyumba sita, ambazo hizo nyumba sita hawa wasichana wanapeleka watoto chini ya miaka 18, ambao sasa wakaazi wa hapa wamesema ya kwamba hawa wasichana wanaharibu watoto wao. Isitoshe hapa kuna nyumba za wapangaji, wapangaji hao wametoka kwa sababu ya kero ya hao wanawake, wanakaa tuputupu, yaani ya kwamba ni aibu kwa wazazi na watoto wadogo.
Kuna madai kwamba pia kuna kisa ambacho kilitokea hivi majuzi, jamaa mmoja kuweza kudungwa dungwa visu. Je, pengine tuweza unafahamu kisa hicho?
Nakifahamu vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 11 kijana alikuja, kwa sababu wanajua hapa ukija tu na shilingi 50 unajisaidia hapo, zaidi ni 100. Lakini mwanaume akienda na hao sex workers atoe pochi waone ni pesa nyingi, wanaitana. Sasa huyo kijana alikuwa na pesa nyingi, wakaitana, wakaanza kumdungadunga. Hata waleo hatujui kama huyo kijana alifariki ama kijana yuko hai.
Naam, shukran. Ni hali pia ambayo pia wakazi eneo hilo wanasema imechangia kwa matumizi ya mihadarati na hata dawa za kulevya. Je, pengine hali ni hivyo ama ni tofauti? Naomba uvalie barakoa vizuri tafadhali.
Kwa majina naitwa Mama Shamsa, mimi najulikana. Mimi ndio District Peace Chair upande wa Nyali, kwa hivyo niko kwenye eneo langu. Vile visa tunapata kutoka Ziwa la Ng'ombe kwa siku ni visa karibu 20, na vyote vinasababishwa na hali ya ule ukahaba ambao unaendelea hapa. Hapa hapa hao makahaba wanauza drugs, wanaficha waizi. Kuna madanguro ambayo hayako licensed na county government, ni nyumba za kupangisha zimegeuzwa madanguro ambayo hayastahili kuwa madanguro. Wanalala hapo chini. Mtoto akienda shule akipewa na mzazi shilingi 20, wanamuita wanamuintroduce kwa sex. Imekuwa watoto wanaenda na makondom shule. Hali ya utovu wa usalama hapa imezidi, na hivi vita hatukuvianza leo. Tangu mwezi wa 11 tumewaita tukijaribu kuongea nao wafanye registration tuwajue ni kina nani, lakini wamekataa. Sisi tunachotaka makahaba watoke hapa waende kwa registered guest houses, huku hatuwataki mitaani.